Jeshi la serikali ya Kongo DRC limepambana vikali na waasi wa M23 wilayani Masisi katika kijiji cha Kingi na Karenga kaskazini mwa mji wa Sake wilayani Masisi huko Goma. Austere Malivika anaripoti.
Wakitumia silaha nzito nzito na zile za rasharasha, wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wamepambana vikali na waasi wa M23 ambao wako kwa sasa wilayani Masisi baada ya Rutshuru. Waasi hao wakipigania kwenye milima na kulazimisha jeshi la serikali kutumia mizinga. Kamanda wa operesheni za kijeshi Luteni Jenerali Mbangu akiomba wakazi wa mji wa Sake kuwa watulivu, kwani wanapambana vizuri na waasi kwenye uwanja wa mapigano. Hivi sasa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limefanikiwa kuwafukuza waasi wa M23 waliotaka kuingia katika maeneo ya Lupango, na hivi sasa tunapatikana katika maeneo ya Luongo ambako jeshi la serikali linapambana na waasi wa M23. Mapigano inayopelekea maelfu ya wakazi wa mji wa Sake kukimbia makazi yao kufuatia mlio wa risasi, hasa wa silaha nzito nzito, wakiwa na watoto na godoro na mizigo yao.
Tunakimbia juu ya mungorome ya masasi. Tumesikia masasi imekuwa ya mingi, vibombe vimetokea huku yulu kuvilima, na tunayua basoda wetu njo venye bako kule. Tumeona vitu vimekuwa nguvu, tumesema basi tusogee tukimbilie Mubambiro.
Hadi tukienda hewani, mapigano bado yaendelea katika eneo la Kingi pamoja na Karenga, ikiwa ni kaskazini mwa mji wa Sake kwenye milima wilayani Masisi. Jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo likisema kwamba linachukua maeneo ambayo ilikuwa imedhibitiwa na waasi wa M23, lakini waasi wa M23 wakiendelea kuomba mazungumzo yao ya moja kwa moja na serikali ya Kinshasa. Austere Malivika, ITV, Goma.
Asante sana Austere Malivika kwa taarifa hiyo. Muungano wa Azimio la Umoja umeendeleza mikutano yake ya kisiasa na kuikosoa serikali kote nchini Kenya, Ijumaa hii ukifanya msururu wa mikutano katika kaunti ya Machoka. Kutoka Nairobi, Duncan Maiche anaripoti.
Mara nyingine muungano wa upinzani nchini Kenya, Azimio la Umoja, umeendeleza shutuma zake dhidi ya utawala wa Rais William Ruto, ukidai kwamba analenga kuirejesha Kenya katika utawala wa ukiukaji sheria na kukamatwa kwa